Swadakta kabisa, mtazamaji, mahali popote ulipo, ahlan wa sahlan wa marhaba. Ni matumaini yangu kwamba umeamka vyema sawia nami hapa ndani ya studio. Kila siku mimi wanasema kwamba kulala na kuamka ni neema yake Mwenyezi Mungu, mpenzi mtazamaji, kwa sababu wapo wengi ambao walitaka kuamka siku ya leo Ijumaa, lakini kwa sababu moja ama nyingine hawakujaliwa kuamka, na sio kwa ati wao ni wajinga, sisi ni werevu. Hapana, kila dakika, kila sekunde Mwenyezi Mungu anakupatia pumzi, mwambie asante na uweze kumshukuru mpenzi mtazamaji, kwa sababu siku hizi maisha hayana garanti. Leo uko ndani ya studio, sekunde chache zijazo unaambiwa yule mzee aliyekuwa ndani ya studio, basi ndo hivyo tena. Mtazamaji, karibu sana leo ikiwa ni Ijumaa, mambo mazuri sana. Tarehe ni 21 mwezi Agosti mwaka 2026. Kipindi hewani ni Kudzacha. Alikwisha maliza awamu ya kwanza Kamche Menza kwenye taarifa ya habari, na sasa tunaingia kwenye awamu ya pili. Kamche Menza, wewe kuwa kama Mama Liwaza bana. Mama Liwaza ni muungwana. Wewe Ijumaa ulinikosa hapa, hata hujui nilienda wapi, wanza kunilaumu tu. Bahati yako tu director ashakutoa kwenye kamera, lakini leo nilikuwa ninakupangia. Shukuru sana. Mtazamaji, baadaye tutakuwa naye Bi Maliwaza, Abdallah Mambo na Nancy Onyancha, lakini kwa sasa niko naye Mheshimiwa Esther Passaris ambaye ni OGW, mbunge wa kike gatuzi la Nairobi, yuko ndani ya studio, atatuambia siri ya urembo ni nini, kwa sababu mimi na Kamche alikuwa tunaulizana tukifikia umri wa Esther Passaris tutakuwaje? Tayari mimi mwenzenu nishaanza kutembea na bakora ino na sijafikisha hata miaka 18. Najua Kamche atanicheka. Karibu sana Mheshimiwa Passaris.
Asante, asante.
Unasema mara ya mwisho uliponiona ulikuwa sitembei na bakora, saa hizi nimezeeka.
Haki au nilifikiria labda umeumia.
Sijaumia.
Ah. Lakini wajua hiyo ni wazee wanatembea na hii kwa sababu ya heshima.
Unajua heshima.
Yeah.
Basi mimi pia ni mzee.
Mm. Sawa.
Karibu sana, nafurahi kukuona.
Asante, asante.
Juzi kidogo nikusongelee pale KICC tukizindua ruwaza ya mwaka 2030.
Aha. Aha. Aha.
Najaribu kukusongelea tu, nikaja tolewa mbio mbio.
Ai, pole. Sawa, pole.
Lakini najua kwa nini nilitolewa, kwa sababu rais alikuwa anaingia na mimi bado naendelea na mainterview zangu pale.
Ah.
Wale jamaa wakaniambia kijana, imetosha sasa.
Ah. Wajua rais lazima apewe heshima yake.
Oh yes.
Yeah, hapo hiyo kiti anakalia kwa neema ya Mungu, yeah, lazima tumpatie heshima yake.
Aha. Mhm. Kabisa.
Akipita njia zinafunguliwa.
Aha. Aha.
Yeah.
Otherwise you are good.
I'm very good.
Jana niliona ukisema tusiweke magazeti, sasa sijui niyatoe.
Hata wajua nimeambiwa nisome hivi, lakini ni hii siwezi kuisoma.
Aha.
Nipe hiyo star.
Kwa nini?
Sitaki kuwapatia publicity hawa.
Ngoja ngoja. Ah.
Hawa saa zingine wanakuwa na ukora mingi.
Mhm. So
Sasa nifanye hivi, nisome niseme.
nikianza kuchambua magazeti utawezana?
Ah, yeah, chagua star.
Haya, wewe chukua The Star, sawa?
Alafu naiweka vizuri kwa meza.
Haya, mimi nitakuwa naangalia mengine. Mtazamaji, tunaangazia taarifa mbili tatu tu alafu tuingie kwenye magazeti ya humu nchini. Gazeti la Daily Nation limepatiwa kichwa Marked Man. Marked Man, alafu kukawekwa picha ya Inspector General wa polisi Douglas Kanja. Je, waizi ya Marked Man? Pata nakala yako, jisomee zaidi. Ukurasa wa pili wa gazeti la Daily Nation, mpenzi mtazamaji, ni taarifa ya kuhuzunisha ambapo final moments of chopper that crashed killing 7. Ilikuwa a VIP chopper. Kama nilivyosema, maisha ni ya Mwenyezi Mungu tu. Ndege nzuri ina VIPs ndani, lakini maisha, mauti hayajui cha ndege nzuri, hayajui cha VIP. Tunatoa pole kwa familia zote, na miongoni mwa waliofariki kwenye ajali ile ni pamoja na Jose Alberto Suarez. Wengi wanamfahamu miaka ya 90. Kuna vipindi vile vya nje maarufu Telemundo Studios vilikuwa vikionyeshwa kwenye runinga ya KBC. Yeye ndio alikuwa ni mzalishaji wa vipindi hivi. Kwa hiyo uchunguzi vile vile pia umeweza kuanzishwa kutokana na ajali ile ambayo iliua wasaba hawa. Na miongoni mwa waliofariki, mpenzi mtazamaji, ni pamoja na mkuu jasusi wa taifa la Ecuador. Hivyo ndivyo mambo yalivyo, tutakuelezea mengi zaidi. Taarifa nyingine, mpenzi mtazamaji, ambayo vile vile pia imeweza kuangaziwa katika gazeti hili la Daily Nation ukurasa wa 5. Agencies rallied to defend Ruto's record. Every ministry, department and agency will be required to develop strategies aligned with the national communication policy. Ni kwamba sasa idara na wizara mbalimbali zimetwikwa majukumu za kuweza kuelezea Kazi za Rais Daktari William Ruto na serikali yake tangu alipoingia mamlakani hadi kwa mujibu wa mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei. Taarifa nyingine, mpenzi mtazamaji, ambayo vile vile pia imepatiwa kipaumbele katika gazeti la Daily Nation, ambapo pia itafomu mjadala wetu asubuhi ya leo. Report names 500 youth in Homa Bay rally chaos probe. Ripoti yataja vijana 500 katika sokomoko la Homa Bay. Vile vile pia nyingine taarifa ambayo imeweza kuangaziwa ni ya huzuni, mpenzi mtazamaji. Police who died after rally was set for promotion. Afisa wa polisi aliyefariki katika mkutano wa kisiasa baada ya kugongwa na gari, maskini alikuwa ametarajiwa kupandishwa cheo. Kama tulivyosema, mpenzi mtazamaji, maisha haya huwezi jua kesho yako iko vipi. Taarifa nyingine ambayo vile vile pia mtazamaji imeweza kuangaziwa kwenye gazeti hili la Daily Nation asubuhi ya leo, UDA popularity on test as Gachagua tours Emurua Dikirr. Kumbuka baada ya uchaguzi mdogo ule wa Emurua Dikirr ambapo bado chama tawala kilinyakua kiti kile. Sasa Rigathi Gachagua amesema anaenda pale. Je, mawimbi yataweza kubadilika ama vipi? The Great Divide, congestion in top school as day ones under enrolled. Haya, penzi mtazamaji, huku shule zikitarajiwa kufunguliwa, inasemekana kwamba kunatazamiwa kuwa na ile cluster 1 ya shule ambapo huenda basi kukawa na wanafunzi chungu nzima. Tutaangalia jinsi yatakavyokuwa. Aha. Mheshimiwa Passaris, gazeti lako la The Star ukurasa wa kwanza linasema vipi?
The headline.
Yes.
Huh. ICC alarm bells sound again as Kenya heads to 2027 elections.
Anasema kengele ya ICC inajaribu kupiga huku uchaguzi wa mwaka 2027. Taarifa nyingine mtazamaji, ambao vile vile pia imeweza kuangaziwa, ambao ndio tutaiangazia kwa kina, imeanzishwa ukurasa wa kwanza The Standard, imeandikwa on your own, nitakuelezea kwa nini. Ukurasa wa pili, political violence surge as state agency draw E over inaction. Aya, ukurasa huu wa pili, church calls for IG Kanja resignation over police conduct. Ukurasa wa tatu, political violence may land top leaders at ICC, warn experts. Wataalamu waonya kwamba huenda ghasia za uchaguzi nchini kwa sasa zikapelekea baadhi ya viongozi katika mahakama ya kimataifa uhalifu wa jinai kule The Hague nchini Uholanzi, ICC. Taarifa nyingine vile vile pia ambayo imeweza kuangaziwa, nitamuuliza mheshimiwa baadaye. ODM power sharing demands unsettle Kenya Kwanza allies. Matako ya ODM katika mazungumzo na chama cha UDA kidogo yawatia wasiwasi wale wanachama wa UDA. Nitakuwa nakwambia mengi zaidi. Aha, Rais juzi alikutana na wale wakuu wa kanisa Katoliki wanne katika ikulu ya Nairobi. Sasa gazeti la The Standard ukurasa wa 4 limeandika Ruto moves to mend fences with church a year to elections. Ehe, ni gazeti tu mpenzi mtazamaji limeandika. Taarifa nyingine ambayo vile vile pia nilifurahia ni juzi kuhusiana na Health Summit ambapo Mheshimiwa Esther Passaris alikuwa pale. Anapenda rais jinsi anavyowaita Esther, Mercy, Anthony. Aha. Ruto, state did not pay 104 billion for SHA system. Kumbuka juzi siku ya kwanza kwenye health system kuna bwana mmoja ambaye anaitwa Anthony, rais alimsimamisha akamweleza, hebu tuelezee kuhusu hino system. Kuna gazeti liliwekwa pale kwenye runinga kwamba kuna bilioni 108 zilitumika, lakini kulingana na ule bwana ambaye anasimamia alisema kwamba ni shilingi milioni 500 tu ziliweza kutumika. Lakini mtazamaji, tuachane na hayo moja kwa moja, nimkaribishe mgeni wangu hapa ndani ya studio, na tafadhali kama itawezekana mgeni wangu aletewe maji ya moto kidogo, kwa sababu kuna baridi sana hapa jijini Nairobi kwa sasa. Na mheshimiwa, karibu sana.
Asante.
Labda tu tukianza na mchakato mzima, juzi ulikuwa katika kongamano lile la afya pale katika jumba la mikutano la KICC. Miaka 63 ya uhuru wetu, miaka 4 ya serikali ya Kenya Kwanza. Wewe kama mheshimiwa, wewe kama mbunge mtunga sheria, afya yetu unaiona imepiga hatua ama bado tuko pale pale?
Wajua hii mpango ambao rais ameweka ya kulipisha percentage kwa mshahara ni kitu ya kwanza ya maana.
Ndio.
Kitu ya pili ya maana ni kuhakikisha kuwa levels 2, 3, 4 zitakuwa bure na madawa zitakuwa huko. Kuhakikisha kuwa KEMSA itanunua madawa za local manufacturers kuhakikisha kuwa tutakuwa na madaktari na tutakuwa na equipment na pia tutakuwa na watu wafanye registration hiyo kutangaza na almost 30 million. Ukiangalia NHIF hatukuwa na watu wengi ambao walikuwa kwa wameandikisha kitu hiyo transition. Ninakumbuka siku ile Charity Ngilu alikuwako kwa hiyo ministry. Charity alikuwa anataka hii mpango, lakini madaktari mahospitali private hawakuitaka. Alafu tulielewa, wajua mimi siwezi kulipa 500 na ule mtu ambaye mkaaji wa informal settlement pia analipa 500.
500, ndio.
So mimi sahii kwa payslip yangu ni kama 30 something nalipa, na hiyo 30 inisaidii mimi peke yangu, inasaidia watu wote. Kitu ambao alifanya pia, ukiregister SHA leo, ukiingia hospitali ukiregister, unatibiwa. Okay? Na lazima nilisema mimi lazima tuwe na sensitization ya ma hospitals kwa sababu kuna hospitali moja ambayo natarajia kwenda kuangalia kwa hospitali mbili. Nilipokuwa nikikaa hapo watu walikuwa wanatumia SMS. So nataka kwanza kushukuru vile wajua sisi kama wamama lazima tu celebrate wamama wenzetu. Mercy Mwangangi, Aki, huyo CEO wa SHA, we couldn't have got a better one. Ako hands on hivi, anajua kila kitu about that ministry. Hii software biometrics, ukora itaondoka. Zamani watu walikuwa wanatuma claims ambao si za haki. Okay? Hata rais alizungumza habari ya hiyo mtu mmoja amefanya operation ya miguu sijui mara ngapi, amputation. So wajua hiyo journey, wajua kuna msemo kwa Kizungu, utai translate.
Hakuna shida.
A journey of a thousand miles begins with the first step. So hii step ambayo rais amechukua, wajua tuko na sifa na baraka za Mungu kwa sababu ya kuweka Rais William Samoei Ruto. Kwanza ako very focused, ako very hardworking, ako very visionary na ni mtu ambao akijua hii ndio kitu ninataka na najua saa zingine sheria inakupinga, watu wataenda kotini. Kenyans wanaenda kotini for everything, so hiyo ndio constitution yetu, wacha waende, lakini hiyo inafanya delays, alright? So ile kuhakikisha kuwa tutakuwa na premium ya kulingana na mshahara, percentage, kila mtu alipe kulingana na mshahara wake. Kitu ingine atakuwa na software biometrics, tutoe fraud. Kitu ingine atakuwa na equipment. Kitu ingine ambayo amefanya ya muhimu, wajua saa ile tulitoka one party state, alafu baba ni the father of devolution. Tukiwa na devolved government, tuli devolve kama ECD zimeenda kwa county, alafu levels 2, 3, 4 zimeenda kwa county.
County, naam.
Hiyo uhusiano na county, wajua zamani county na serikali hawako na uhusiano. Sasa hii dishi la county amesema tufanye pamoja, amesema tufanye pamoja mambo za health, wajua tufanye pamoja mambo za soko. Ameona kuwa makaunti ziko na shida zao, settling kutoka independence kuwa na mayors, city councils kwenda kwa county governments. The relationship ambao ana build, hizo structures and that relationship, he has enhanced it. Amefanya iwe nzuri zaidi. So ninaona Kenya inaenda pahali pazuri, lakini wajua lazima tuwe na watu ambao patience, wajua wanasema patience is godly, yeah? Patience, lakini najua wengine wanaumia sana, lakini upande wa SHA ile pesa ambayo imekuja, ile software ambayo imekuja, dawa imekuja, professionals wamekuja, equipment imekuja. Mimi nataka kuambia Wakenya, lazima tushukuru, hata kama labda wewe hujafaidika, jirani akiwa amefaidika, mtoto wako akiwa amefaidika, uone kuwa inafanya. Usiseme haifanyi kwa sababu mimi mwenyewe sijafaidika. Lakini ninajua ukiangalia India, sisi sote watu wengi wakaenda India. India mpaka wa leo hawaja achieve universal healthcare. Kuwa na universal healthcare lazima uwe na watu wengi kwa payroll, lazima pia economy iwe ya juu. Na India hawana universal healthcare mpaka wa leo. Hata Kenya ukiangalia tuko almost at the same place ukiangalia our achievements considering our population, our GDP na pale tumefika mpaka sasa. So mimi nataka kuambia Wakenya, register. Usikuje mpaka ugonjeke, kwa sababu sasa hapo unaibia SHA, hapo unakosea SHA. Register leo, hata kama premium yako huwezi, nenda ufanye review. Wako na, tumeambiwa na CEO Mercy, Dr. Mercy Mwangangi kuwa Huduma Centers wako na desk ya SHA. Nenda uregister, lipa premium. Hata kama umeambiwa ni 1,000, lipa 500, kwa sababu huwezi kwenda hospitali upate kutibiwa na husaidii hiyo mpango. Yeah. Lazima ulipe, lazima uregister. Watu wanaenda kwa hospitali wana register wakishagonjeka au ukipata ajali. Tuwe tukilipa hata kabla hujanunua sukari ya nyumba, lipa SHA.
Bila shaka mtazamaji, Mheshimiwa Passaris ananikumbusha juzi nilikuwa naye hapa katibu katika Wizara ya Afya Bi Mary Muthoni, na akasema kwamba mpango huu wa SHA upo pia na mpango wa kulipa polepole na haukatwi riba. Ilikuwa tu ni kugusagusa tu pambizoni mwa kongamano lile, lakini mada ambayo tunataka kuizungumza asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, Kiingereza wanasema ni political intolerance, ama ni Kiswahili kutovumiliana katika siasa. Na jana juzi, ni jana ama ni juzi mheshimiwa?
Jana.
Nilikuwa naangalia Mheshimiwa Esther Passaris katika runinga moja humu nchini na nikaona kutovumiliana pale. Lakini kabla kwenda hapo, mwelekezi wangu, kuna taarifa jana wabunge walijadili kuhusiana na mhemko ya kisiasa kutokana na tukio ambalo tuliliona Homa Bay. Sijui kama anaweza ipata hii taarifa alafu tuendelee kwenye mahojiano. Naam.
Siku chache tu baada ya watu kujeruhiwa kwenye ghasia zilizoshuhudiwa kwenye mikutano ya kisiasa, suala hilo lilijadiliwa bungeni.
Political activities as the country approaches.
Taarifa iliyoitishwa na mbunge wa Gilgil Martha Wangare ikitafuta majibu kuhusiana na ongezeko la visa vya ghasia kwenye mikutano ya kisiasa kote nchini ilizua mjadala, huku wabunge wakikariri lawama kwa mashirika ya kiusalama.
It is regrettable that despite the recurrence of these incidents, decisive action has yet to be taken to bring the perpetrators to account.
You should ask some of us who every day we have to deal with these matters of banditry in our place, where lives are lost. Now we are having people actually carrying pangas in public. Like, I'm in shock what happened in Homa Bay. I'm yet to fathom.
I want to appeal to those who are in charge of the criminal investigation system to go and investigate and arrest the perpetrators, regardless of their state, regardless of their position.
And we want an expedited answer as soon as practically possible, because once we go for the recess, we are going to have many of these rallies, and if the perpetrators...
Wabunge hao walidai kulikuwa na visa vya dhuluma za kimapenzi wakati wa ghasia za hivi majuzi, wakionya kwamba taharuki inayotanda haifai kupuuzwa.
Mr. Speaker, I've listened very carefully and I was wishing she could have raised the issue of violence against women. Very recently in Homa Bay, it has been said that many women were raped in that incident.
Honorable Speaker, the investigations must be thorough and those who are concerned arrested. Because if no action is taken, we risk seeing this country degenerate into a state of anarchy.
Hata hivyo, wabunge hao walihimizana kuwa na uvumilivu huku kampeni zikipamba moto.
Let us stop emotions. If your colleague is having a rally, just relax and put your own rallies. But Mr. Speaker, sir, we have to say no to this bad behavior.
Democracy has given us freedom of speech. But the way we are carrying out this democracy and freedom of speech, we have reduced it to even profiling communities, individuals, and ethnic groups in Kenya.
Given the urgency and the importance of this, which is actually a national issue, security concern, we are going to prioritize to be among the matters to be addressed by the minister on Tuesday.
Mtazamaji, ni baadhi ya semi za wabunge katika bunge la kitaifa hapo jana wakiweza kuzungumzia swala zima hili la kutovumiliana katika masuala mazima ya siasa. Mtazamaji, kumbuka pia unaweza ukashiriki kwenye kipindi hiki kwa kututumia ujumbe mfupi kwenda kwenye nambari chini ya kiwambo chako cha runinga 0707303212. Tupigie simu ama unaweza ukatutumia maoni kupitia WhatsApp namba 070730032112, yani 0700303212. Mheshimiwa Esther Passaris, waliokuwa wakizungumza ni wanzako.
Nilikuwa kwa bunge.
Naam.
Yeah, saa ile hiyo statement ilikuwa kwa
Inatolewa.
inatolewa. Sasa kitu ile nataka kukuambia. Wajua mimi niliona vile tunafanya ma demonstrations.
Ndio.
Haiendi vizuri. Na kabla mimi kufanya hivyo, nafikiri CS Ruku pia sale alikuwa kwa mbunge, alijaribu kuleta public order bill.
Naam.
Public order bill mimi pia nikajaribu kuileta.
Ndio.
Sasa vile mimi ninasema kweli katiba yetu imesema tunaweza kudemonstrate. Lakini there has to be rules vile tunaweza kudemonstrate. Sasa tukitaka kudemonstrate, okay, kama hao sasa walikuwa wana exercise their right to demonstrate, lakini hawana right kukataza mtu kuingia kwa county. Na hata Gavana Wanga alisema watu wote mnakaribishwa. Okay, so my youth kama wamelipwa, kama wamepangwa ili serikali ionekane vibaya, au kama wenyewe wamejitokeza kwa sababu ya zile matamshi walisikia kutoka wafuasi wa leadership ya Linda Mwananchi, kuwa tunakuja kwa colonize. You never know trigger. Ha? Sasa mi husema an idle mind is a devil's playing field. Sasa mtu amepangwa, amepandwa. So hiyo tukiwa na public order bill, tukisema kuweka mawe kwa barabara, kuwasha moto kwa barabara, okay, hairuhusiwi na serikali.
Ndio.
Sasa hii tukiwa na macameras, ukishika hawa watu ambao wameweka mawe kwa barabara, so demonstrations, unaweza kuweka mawe, unaweza kuwasha moto, unaweza kublock highway. Kama hizi zote zimekatazwa na sheria, sasa watu watajua wakifanya hivyo kuna sheria, lakini saa hii hakuna sheria. Ha? Ukiangalia demonstrations, watasema ni haki yetu. Okay, so was it a demonstration? Was it disorder? So lazima tuwe na public order. Sasa mimi mwenyewe niliitoa kwa sababu Wakenya walikasirika, wasema hawataki hiyo, ni kitu ambayo tumepigania. Hata upande wangu wa ODM, ha? Walienda kwa meeting, wakaenda kwa mama, wakamwambia baba, baba huyu sasa, wajua sisi kama ODM tumekuwa na demonstrations nyingi na sasa anataka kupinga demonstrations, lazima sasa tumtoe. So baba, hata mimi baba alikuwako alisafiri. Sasa ile nilikuwako na recall, nikamtumia message kamwambia, "Hey baba, hii siasa imekuwa ngumu, sasa mimi ndio the face of recall." Akaniambia, "Esther, you're stronger than you are. Huh? I'll be back in about a week's time." So ile kitu nataka kusema, sisi kama Wakenya lazima tuwe na discipline. Hata sasa unasema IG is a marked man. Mimi kitu nataka kupongeza IG. Hakuna mtu amepigwa bastola kwa Homa Bay na hiyo hao watu wote hao wawili ambao wamekufa walikuwa run over by cars. Wamekuwa run over by cars. Ha? Maureen family yake, nimeona gavana Wanga alienda kupeana pole, tumesema pole, huwezi kuregesha hiyo maisha. Okay, so lazima tujiulize kwa sababu sisi kama watu wa siasa lazima tuwe responsible.
Ndio.
Yeah. Lazima kama tuko na rally tuwe responsible. Nataka kusema hata ulete nani, ha? We ourselves lazima tuwe disciplined as citizens. Kwa sababu leo labda unaona mimi nimetoka, nimekuwa na furaha, nimepata 1,000, lakini unajua Mungu halali na Mungu ana connect all the dots. Kama wewe ndio ulipanga hiyo petroli, kama wewe ndio ulipanga hao watu, kama wewe ndio uliincite, kila mtu ako na dhambi yake. Lakini siku hizi nimeona Wakenya sijui hata ukisema habari ya Mungu wanasema hawataki kusikia. Hapo ndio sasa tunakosea, kwa sababu dini yako iwe yoyote, lazima tuamini kuwa kuna Mungu.
Ndio. Okay.
Ya, na yeye ndio tutaenda tuseme, tuwe na account.
Kweli. Mheshimiwa Passaris, umezungumza vizuri kuhusiana na sheria ambazo zinaweza zikathibiti maandamano, zinaweza zikathibiti mikutano ya kisiasa, lakini nikuuliza tu swali Rais, kwamba kitu ambacho alikipigania mwenda zake marehemu Raila Odinga na kina Matiba wakati ule ni kwamba watu wawe na uhuru wa kuweza kukongamana, kujieleza, lakini haingii akilini. Mheshimiwa Esther Passaris, hapo umeweza kumsifu Inspector General wa polisi, lakini maafisa wa polisi walikuwa wapi wakati tukio la Homa Bay likitokea?
Sasa polisi walikuwa huko.
Walichukua hatua gani?
Oh, hukuona DCI already ameenda, wamearrest about 15 people, wameidentify the cars.
Kabla waende, barabara zinawekwa mawe.
Wajua, Sasa ngoja nikwambie, uko na watu kama 1,000.
Ndio.
Okay?
Ndio.
O 500 wamepanga hizo mawe kuzuia watu.
Okay, you've got one policeman for 600 people. Sasa unataka police aende sasa kuanza kutoa mawe, aende kuweka tear gas, alafu itakuwa even more violent. So saa zingine tunafanya vitu ambao even we overwhelm our own police force. Okay? Sasa kile kitu mi nataka kuambia Wakenya, right? Lazima we take individual responsibility.
Ndio.
Kumbuka wakati za COVID, hata nini, Mutahi Kagwe alipoenda akasema, "Be your brother and your sister's keeper."
Yes. Naam.
We are the majority as citizens. The police are there to do the law. Sasa wewe mwenyewe ukiamua, unataka usiku kuamka upige bibi yako, umuue, polisi hawezi kuwa nyumbani kwako kusimamisha.
Ngoja kidogo mheshimiwa, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, kuna mtazamaji hapa kwenye line ya simu.
Yeah.
Ronald, habari asubuhi. Hello Ronald. Hello Ronald.
Mzuri sana mtangazaji.
Yes, karibu sana. Ungependa kuchangia nini kuhusiana na huu mjadala?
Yes, nikupata. Hello, nakupata vizuri.
Karibu.
Nilikuwa na swali ya kuuliza mama kaunti wetu. Kuna hapo mahali anaepa vizuri, sijamusikiza vizuri hiyo swali hiyo nini hiyo anatueleza mambo na goonism. Ati goonism inalipwa ndio iharibie serikali jina. Sasa nikikuwa ninapenda tueleze vizuri. Sasa hii watu walinda mwananchi wanaweza lipa mpaka maaskari wasimame na raia na magoons wakirusha mawe juu tumeona visanga mingi mawe inarushwa na maaskari wanasimama hapa wanarusa na raia mawe. Sasa ndio tulikuwa tueleze Linda Mwananchi ndio inalipa mpaka hao maaskari wasimame na raia kama ile ya Keumbu, atueleze vizuri uwazi, aseme mwananchi inaweza lipa aje raia warusi mawe na wao ndio wanarushwa mawe na maaskari wako nyuma yao magunzi mwana.
Asante. Asante Ronald, asante Ronald kwa simu hiyo. Na mheshimiwa, sijui utarespond kabla tuendelee.
Sasa sijaona hiyo clip, ha?
Yes.
Lakini kama kuna watu 20 na wanarusha mawe, right? Polisi wako na hizo mabarricades, sijui kama walikuwa wamejipanga na barricades.
Bi Esther, kidogo I beg to differ with you.
Yeah.
Mimi niliangalia ilikuwa kwa live na kuna wakati ambapo maafisa wa polisi ilikuwa kwa TV, unaona sasa wametulia na yale masokomoko yanatokea mara mbili, wametulia tu.
Sasa hapo labda ni IG ku understand what was going on, kwa sababu mimi ninasema options yao kama polisi ni kwenda kuweka handcuffs, washika, watakimbia.
Ndio. Ndio.
Kitu ya pili, kwenda kutoa tear gas kwa crowd. Ukitoa tear gas it will become even more worse. Kitu ya pili, ya tatu, kushoot in the air itakuwa even worse. So ni kama uko caught in between a rock and a hard place. Mimi nasema wa Kenya, let us be more disciplined. The youth, tujali nchi yetu, tujali maisha yetu na tujali maisha ya wengine. It is important. Wajua, nataka kusema na wale ambao waliblock barabara.
Yes, especially youth, mheshimiwa, vijana.
Walipo block hizo mabarabara na hizo mawe, wanajua kuna mama labda alikuwako mjamzito, anataka kwenda kuzaa, hawezi kupita hiyo barabara.
Mzito, naam.
Kuna mwingine labda anahitaji kupeleka hospitali, hawezi kupita hiyo barabara. So what are you doing? Mimi husema right yako cannot negate another one's right.
Sorry, tu.
Ukiwa na demonstration, uko na right ya demonstration, huna right kufunga biashara ya watu. Kwa sababu sasa ile mnasema mko na demonstration, biashara zinafungwa. On that day when Linda Mwananchi walikuwa kwa hiyo siasa yao, lazima ujue biashara zote zilifungwa.
Yes.
Wajua biashara, ukisimamisha biashara, huyo mtu ako na loan, huyo mtu ako na yeah, inashuka.
Hata uchumi wetu unadidimia.
So mimi nasema Kenya is kutoka tumalizane na election mpaka tuende kwa the next election, tuko kwa election mode. Lazima tupitishe sheria kwa electioneering period 3 months before the election.
Ikiisha.
Hakuna campaigns, hakuna demonstrations, hakuna political meetings, labda town halls, kwa sababu tunaharibu uchumi yetu.
Ndio. Bila shaka.
Yeah.
Tunachukua mapumziko mafupi mheshimiwa, lakini tukirudi tunataka kujua way forward ili tuachane na haya, kwa sababu sio picha nzuri inaonekana kwa runinga za kimataifa, wawekezaji, na taifa la Kenya limeanza kupiga hatua kiuwekezaji.
Kwa investors.
Sasa mwekezaji anaona Kenya kuna yale, mimi nitakwenda kuwekeza kitu.
Aki.
Ndio swala atakaporudi tutakuwa tunazungumza. Mpenzi mtazamaji, ni saa 1:30 tuko na Mama County hapa ndani ya studio, si mwingine bali ni OGW Mheshimiwa Bi Esther Passaris ambaye ni mwakilishi wa kike gatuzi la Nairobi ndani ya studio. Tulianza na maswala ya afya, sasa tumeingia. Je, mtazamaji, tunauliza ni nini ambacho kinatupelekea sisi wa Kenya Kushindwa kuvumiliana katika siasa. Huyu ana maoni yake, huyu ana maoni yake. Demokrasia iliyopiganiwa ya section 2A ya kuwa na vyama vingi, katiba yetu nzuri tuliyoipata mwaka wa 2010 ambayo inatupatia uhuru wa kuweza kujieleza, kukongamana, lakini mbona tunaiharibu? Tunachukua pumziko fupi, tukipata kahawa, tutakaporudi tutasonga mbele. Kumbuka hii ni KBC Channel 1, kipindi ni Kudzacha, tuko kwenye Mambo Bayana tukizungumza naye Mheshimiwa Bi Esther Passaris. Bila shaka mtazamaji, ni 33 dakika baada ya saa 1 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Unayotizama si nyingine bali ni runinga ya KBC Channel 1. Kipindi hewani ni Kudzacha, yaani Kumekucha, mpenzi mtazamaji, na ndani ya studio niko naye Mheshimiwa Esther Passaris ambaye ni mwakilishi wa kike gatuzi la Nairobi, tukiweza kuzungumzia tu taswira ambayo inakumba taifa letu la Kenya. Mheshimiwa Passaris, nichukue mfano mdogo wa taifa jirani la Tanzania. Walipiga marufuku mikutano ya kisiasa wakisema kwamba mikutano mingi ya kisiasa wakati ambapo taifa linasonga mbele kidogo inachochea uhasama. Sijui kama Kenya tunaweza iga huo mfano.
Wajua, kutafika wakati ambao lazima tukae na tukubaliane ile kitu ambao ni ya maana Kenya.
Naam. Ndio.
Ukiangalia kuna wakati ya hii Gen Z uprising, nilienda Naivasha, na nilipoenda Naivasha kuna supermarket ambayo imekuwa huko miaka mingi sana, low prices, employing Naivashans.
Naam.
Ile kitu ambayo ilitendeka, waliingia ndani wakachukua kila kitu, wakavunja hata mashelves. Ni kama uko yo ile kitu ambayo inakufanya uwe binadamu, utu hawana, inapotea.
Utu.
Wajua, na utu ikipotea kwa jamii haki, yeah.
Unakuwa mnyama ama hata zaidi ya mnyama.
So lazima sisi kama Wakenya tuangalie ndani roho zetu na tujue, wajua Mungu ametupatia jinsi ya kujua mwenyewe hii ni haki au la. Na sasa kama hujiulizi hizo maswali, utaenda vibaya, utaenda vibaya sana.
Ndio.
Maisha haiwezi kuwa nzuri kama wewe ni mtu ambao umepoteza njia. Na ukiona maisha yako haiendi vizuri, kaa. Wajua Mungu kwa Biblia kuna pahali inasema "Be still and know that I'm God." Huwezi kujuana na kupatana na Mungu kama hujui kukaa kimya. Kaa kimya, ujiulize maswali, mimi ni nani? Hata Michael Jackson alikuwa na hii nyimbo "Man in the Mirror". Jiangalie kwa kioo, ujiulize wewe ni nani? Ule mtu unamwona kwa kioo, unampenda? Unaona kweli ni mtu ambao ako na utu, anafanya vizuri, anafaa kupewa blessings na Mungu? Wajua, you have to ask yourself those core questions, kwa sababu wajua Wahindi wana hii kitu ambao wanaamini watu wanarudi, wanarudi, wanarudi. So wanaamini karma, wanasema hizo vitendo vibaya ambao unazitenda utakuja kuzilipa.
Zitakurudia hapa hapa duniani.
Malipo ni hapa hapa. So ukiona maisha yako inaenda vibaya, ujue uko na generational, wewe mwenyewe umetenda vibaya labda past lives, na saa hii ni wakati ya kufanya kurekebisha maisha yako,
Lakini Mheshimiwa Passaris, huoni pengine ina set a very bad trend kwa sababu katiba tuliyoipigania inampatia mtu uhuru wa kuweza kuzunguka katika taifa lolote la Kenya. Mwaka mmoja tukienda katika uchaguzi, mambo tunayoyaona ni yale. Mheshimiwa, ni nini cha kufanya?
na itakuwa mbaya zaidi.
Mbona tusizuie?
Au haje wajua watu unaweza kuzuiwa na sheria. Sasa ukiangalia population ya let's say utaweka watu wote kwa jela, eh? So ile kitu lazima tufanye sisi kama Wakenya tuwe disciplined. Mi nataka tushike the leaders, tushike the leaders kwa sababu ukishika no, let me tell you, lazima we upande wa corruption, upande wa crime, upande wa demonstrations, goonism, tushike leaders.
Lakini hapo pia kushika leaders,
Hizo masheria ambao, hizo institutions ambao tuko nazo, wafanye kazi yao na wafanye kazi yao vizuri.
Shida ni moja. Wakenya wengi wangetaka leo kuona viongozi ambao wanachochea wanashikwa, lakini atashikwa, atapelekwa mahakamani, kisha mahakama itasema hakuna ushahidi, anatolewa.
Yeah, lakini sasa hapo ndio if the DCI doesn't build a strong case, atatoka for sure. Kuna case moja nilikuwa nafuatilia, kumbuka kulikuwa kuna hii case ya Mukuru housing project. Kuna bodaboda moja alienda akachoma nyumba arson, na kuna msichana ambaye aliruka Kutoka hiyo building. Saa ile walipeleka hiyo charge sheet, waliweka tu arson, hawakuweka murder. Huyo investigating officer anataka kuuliza swali bunge. Huyo investigating officer alienda kuuliza hiyo jamii, kweli huyo mtoto alikuwako ndani ya nyumba akajirusha 1 o'clock in the morning? Ha? So wajua saa zingine watu wanahongwa na wanafanya the wrong thing. So hawa ni Wakenya, wajua Wakenya ni hao hao.
Unajua tukio lililotokea mwaka wa 2007 katika taifa la Kenya, hakuna mtu yeyote angependa kuona. Mimi natoka eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa. Mwaka 1997 kulikuwa na vita vilikuwa vinajulikana kama Kaya Bombo. Mwaka 1992 kule Molo kulikuwa na vita. Ni taswira ambazo hatutaki kuziona, na tayari red flags zimeanza kuonekana za mwaka 2027. Mheshimiwa, wewe ungependa turudi kule?
Ngoja nikwambie, ndio maana nataka institutional memory. I want the media. Media can play a very big role. Media waende wachukue clips za 2007, watendeze ma advertisements wakisema this is what happened 2007.
And seven, yes.
Kenyans rose against Kenyans. These people were displaced. Hawa walikufa, hawa walikuwa maimed, watu jirani walikuwa wanauana. Wajua mimi kila saa ina kitu ambayo inanisumbua ni ile picture ya ile familia. Kwanza kuna familia moja 19 people waliuliwa. Kuna familia ingine walichomwa, walikaa mwili zao wakishikana hivi, charred bodies walifungiwa. Kuna ile mambo ya kanisa, kuna vitendo vingi mbaya zimetendeka. So institution memory, hao watu wote ambao sahii wako kwa barabara walikuwa 10 years old. Kama they are in their 30s, they were 10 years old in 2007.
Seven, yeah.
Hawakujua, hawakuelewa. Na sahii labda hawajaelewa the cost of uprisings, the cost of anarchy. Hawajaelewa. So lazima tuwakumbushe, lakini watajali, wajua utu iko. Sasa hapo sasa kanisa lazima isaidie. Okay, lazima kanisa isaidie. Yeah.
Rais juzi kulikuwa na health summit. Je, Mheshimiwa, unaamini kwamba lazima kuwe na pengine national dialogue before tuende 2027?
Nafikiri lazima.
Because hakuna taifa jingine tutaliita nyumbani.
Hakuna.
Ni Kenya na sote ni wa Kenya. Despite the fact kwamba tuko na mirengo tofauti ya kisiasa, but at the end of the day sisi sote ni wa Kenya.
Wajua sasa the first people to recognize that this is Kenya ni political opposition. Sasa ukiangalia hiyo team ya United Opposition, wanataka power na wajue power iko na nani? Dr. Oburu Odinga. Wakitaka power wajue power iko na yeye. Sasa wanataka kuchukua mamlaka, lakini
But wana haki kikatiba.
Yeah, through the ballot. Lakini ukiangalia kila saa wakizungumza ni tusi, ni tusi pande zote mbili. Okay. So ile kitu nataka kusema, lazima sisi kama Wakenya, the leadership wa emulate baba. Wajua, fata nyayo za baba. Baba kila saa akiona Kenya itaenda pahali pabaya, alikuwako anaenda nusu mkate, handshake.
Yani Raila alikuwa na Ukenya.
Yes, patriotism.
Uzalendo wa hali ya juu.
Hata kama wewe labda uliniibia haki yangu kuwa president, deep state imenifanyia ubaya, Nimeinvest hii yote na watu wangu wameumia tena kwa sababu ya kukosa hiyo kiti.
Atarudi akuite ndugu yangu.
Baba akiona Kenya inaenda vibaya, anakuja anakaa, anasema tufanye pamoja. Sa ile Gen Z walikuwa na uprising, hata walimtukana, walimwaibisha, walikuwa wanasema AUC asipewe hiyo kiti. Unajua wa Kenya
Na wao ndo walimwambia asitoke.
So baba alijitokeza akaenda na president wetu wakafanya broad base. Sasa hao wengine hawana, wako na chuki. Kuna wakati nilikuwa kwa kanisani, tulikuwa kuna burial huko Consolata, nikaenda nikazungumza na Mheshimiwa Kalonzo, nikamwambia mbona huwezi kukaa na Ruto? No, never. Juzi nikamwona akimwambia Sifuna, nikiona ukizungumza au ukienda, surely let me tell you, kama wewe kweli unaheshimu the legacy of Raila Amolo Odinga, usitumie jina yake na hamuna heshima na his ways. Huwezi kumwambia Sifuna usiende kuzungumza na William Ruto. William Samoei Ruto is the current president. Kama unapenda Kenya utazungumza naye. Hata huyo Uhuru Kenyatta, you're the only living president Past president. What are you up to? You're a big investor in this country. You're a beneficiary of Kenya's independence from your father to you. Huh? Aki, mi naomba Mama Ngina aangalie vile as the former first lady, first lady of the Republic of Kenya, alete peace. Mama Ngina, Ida Odinga, huh? They can bring sanity. Margaret Kenyatta, they can bring sanity. Lakini kama ni mamlaka wanataka, kama ni ile what you call jealousy, wivu, kama ni ile wivu or vengeance kwa sababu ukuweza kusimamisha Ruto kuwa president, mimi nataka ku appeal to those who have influence.
Wivu.
Uhuru Muigai Kenyatta nilimwona akiwa State House once. Ha? Lakini wajua wanasemanga wajua kuna hii kitu panya hufanya, inaweza kukuuma, alafu inakupuliza, alafu inakuuma, alafu anaweza kukumaliza mguu nzima.
Yaani anauma akipuliza.
So sitaki wawe hivyo. Nenda Uhuru Muigai Kenyatta, create a legacy. Kalonzo Musyoka, create a legacy. Don't mislead Sifuna. Okay? Go and sit with William Samoei Ruto and let us plan how we're going to go forward. Hata kama ni elections, hata kama ni rallies, let's hiyo round table.
Ndio.
Round table iwe the IG, the whatever. Lakini hawa wamesema hawaamini all the institutions. These institutions, they were not created by William Samoei Ruto. These institutions were created by the constitution. So kama huheshimu constitution, if you don't respect the institutions, you don't respect the constitution.
Na kuna swala moja pia, Mheshimiwa Passaris, linajitokeza. Kama viongozi wenyewe kwa wenyewe hawaheshimiani, je, wafuasi wao wataheshimiana vipi?
Itakuwa mbaya, itakuwa mbaya. Na wacha niseme kama vile Jalango sema ni mbaya.
Mtazamaji, mambo ndo kama hayo tumekuambia, unaweza ukawasiliana nasi. Je, wewe kama Mkenya pale upo, je, utachukua njia gani kuweza kuhakikisha kwamba unadumisha amani ambayo tuko nayo katika taifa letu la Kenya? Kwa sababu ukweli ni kwamba uchaguzi utakuja siku moja tu na utakwenda zake, lakini Kenya na Wakenya watasalia pale pale. Na mimi siku zote husema kwamba wanasiasa hawa ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Mbona wakuchochee uharibu amani, uharibu mali ya mwenzako, na kesho wao wanakutana katika mandege makubwa, katika mahoteli makubwa. Wewe yule jirani yako uliyempiga ndio unakwenda unamuomba chumvi, itakuwaje? Mimi siku zote nasema Kenya kwanza, mambo mengine baadaye. Kama hakuna amani, hakuna chochote kitakachofanyika. Mheshimiwa Esther Passaris, nimekuwa nikiangalia kwa makini baadhi ya matamshi ambayo yanatolewa na viongozi wa kisiasa. Tuna mfano mzuri waliojiri katika taifa la Rwanda. Rwanda, mtu tu kumuita mwenzake komba mwiko, cockroach, ilipelekea paka kukawa na mauaji kule. Lakini kwa sasa ukiangalia Rwanda imepiga hatua kubwa katika swala zima la maendeleo mpaka ulimwengu unaiangazia. Je, vipi kuhusiana na viongozi wanaotoa matamshi ya chuki?
Wote wajua tuko na NCIC, wote lazima hiyo evidence ichukuliwe and waende ndani.
Bila shaka.
Hata sikupendelea vile Duale alisema kwa Wakikuyu. So wajua kuna hii economic war, lakini kuna mali ya kila mtu na ninajua kitu kimoja lazima tutafanya in the future.
Naam. Ndio. Ndio.
Okay? Kuna jinsi ambao kuna investors ambao watakuja kutoka nje, na hawa investors wakikuja kutoka nje na wanaleta pesa yao, wanaweza kuharibu uchumi ya wale wa Kenya ambao hawana hiyo pesa.
Ndio. Naam.
So ukiangalia South Africa, walipopata independence kulikuwako na kitu inaitwa black empowerment. Okay? Hiyo black empowerment ilikuwako ukianza biashara hapa, hata Dubai, Emirates, all these Arab countries, ukitaka kufungua biashara lazima the indigenous Kenyan wapate a shareholding. So ile kitu nataka kusema kuna for instance kuna foreign, sasa I'm not talking about the local tribes, huh?
Naam.
I'm talking about foreign investors.
Ndio.
There's a lot of foreign investors from the Somali community coming into Kenya. There's a lot of foreign investors that also came to Kenya from the Indian community. Hata kutoka wazungu. So ile kitu nataka kusema, serikali lazima istudy, kwa sababu naona ile shida ambao naona sana sana ukiangalia Wakikuyu wakizungumza ni kama wanaona biashara zao haziendi vizuri, kwa sababu hawa wamekuja na pesa, wametendeza malls, wamechukua business yetu. Lakini Rais William Samoei Ruto aliangalia Gikomba Market. The beneficiaries of Gikomba Market, a majority of them watu wa mlima.
Amesema, "I will give you a state of the art market," kwa sababu hiyo Gikomba market, besides Kenya, watu wanakuja from the whole of East Africa. So ameinua. Lazima pia tuwapatie pesa wale ambao wamechomekewa Gikomba. Wengi wao walipoteza material zao, capital yao yote imeenda. Lazima tutafute vile tumepata Nyota financing through banks guaranteed, kuwa na startup capital, kwa sababu hata ukiwa na hiyo soko, kupata hiyo startup capital, kwa sababu moto saa zingine hailipi na insurance. Alafu pia serikali itafute jinsi ya kuweka insurance for traders, kwa ili soko ikichomeka wanaweza kupata compensation.
Na by the way, Muhesh, mbona ile soko ya Gikomba kila siku inachomeka?
Wajua kuna ukora mingi, kuna watu wengi hata kutoka hiyo hiyo jamii ya Wakikuyu ambao walikuwa wanataka kugrab hiyo shamba. Hata ukiangalia No, kuna yeah, no, like, ile kitu nataka kusema, lazima sisi kama Wakenya we become very honest.
Lakini hakuna uthibitisho.
Okay? Kuna watu wengi walikuwa wana grab. Hata ukiangalia Toi Market, kulikuwako na title deeds na makesi zimejaana that the land belongs to Nairobi County. So we have to make some hard decisions. Courts have to also understand, kwa sababu unaweza kuweka kotini, development haiendi na watu wanaumia. So ile kitu mimi nataka kusema, there has to be a meeting and a reconciliation between two communities, wote ambao ni watu wa biashara, because it's truth and reconciliation is important. Lazima tuzungumze. There has to be a meeting of the Kikuyu and the Somali community for peace in the future of this country. And the reason, no, business people.
Lakini si ukweli kwamba pengine kuna tofauti kati ya jamii hizi mbili?
No, kuna tofauti.
Wafanya biashara.
Ni biashara. Wafanya biashara wako na shida zao. So let us speak honestly. Okay? Alafu kitu ingine, wajua kwa nini hatukuwa na business problems with the Indians? Ha? Wahindi hatukuwa na business problems na wao. Kwa sababu ile kupeana, ya? Ukiangalia charity zote ambazo zinafanywa Kenya, zinafanywa na Wahindi. Ha? Wanasaidia Wakenya. So ile kitu ninataka kusema, lazima tukiona kama serikali, let's not be blinded. Okay, let's not be blinded. Kama tunaona kuna vitu ambao zinatendeka na jamii, okay? Ninajua kwa nini ninazungumza hii. Kwa sababu mimi mwenyewe hata kuna siku moja Duale alipokuwa majority leader, ha? Aliniambia kitu ambao ilikaa na mimi, ha? Because he knows I've got Kikuyu blood. Aliniambia on the corridors of parliament, aliniambia, "You know, your people, this Nairobi does not belong to them alone. We are also here." Yes, it's true. So niliona kutoka hapo mpaka saa hii, that tension is growing. It's not getting down. Lazima wawe na ili vile kuwaita hyenas. If he said that, it's very wrong. Okay? Lazima tuwe na discussion. Kwa sababu tension, hata nilisikia Gachagua akisema lazima Wakikuyu waekwe Nairobi County. So we have this thing. I think upande wa kazi, the government should do a proper accounting. When you're looking at work, watu wamewekwa kazi, gender is one, tribe is another. You cannot have an army or a police force or PSs or CSs of one community.
Ama hata public service.
Everything we have to balance out. And then we've got the five or six major tribes. Lakini pia mtu kama Mteso lazima pia apate haki yake.
Lakini nyinyi wabunge ndo mnafaa kutunga sheria.
No, yeah, so the thing is lazima, I think nimeona lazima to study hiyo, tuangalie and to find a balance, kwa sababu inclusion is everything and constitution yetu, it's already there. Inclusivity is everything. So mimi ninataka kuambia the leadership of both communities, the business leadership, mukae pamoja. And then if the business community here are having a problem, labda hawawezi kupata pesa, wajua kuna wakati moja nilienda Harambee, Harambee, kuna mtu walikuwa anachangia, anataka kufungua biashara kwa Wasomali, na within alikuwa anataka kufungua business na within less than an hour walikuwa wame raise almost 200 million. Wao wako na pesa na wana raise. Sasa mi nataka kuambia other jamiis, eh? Nyinyi pia mko na pesa, inueni watu wako. Wajua kuna siku moja nilienda na bwanangu, na he's a very rich man, okay, Pius. Nikampeleka Lions, hapa Lions Clinic, Ha?
Ndio.
Kutendeza Macho.
macho.
Tulipokuwa tukitembea hiyo Lions, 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 tunaenda juu chini kila pahali, This ward, this room has been built by this one, this ward has been built by this one, wote majina za Wahindi. Nikamwambia, na nyinyi wa Kikuyu, hiyo pesa yote mko nayo, mumeshawahi kujenga hospitali yenyu museme ni ya wajamii yetu? O mshawahi kujenga shule museme ni ya jamii yetu? Huh? The Indians are doing it. Why are you not doing it? Sasa we mwenyewe tajiri unakuja kwa Lions na mumefanya nini? Hata sioni jina moja hapa inasema Njoroge o Kamau, huh? So o Onyango, huh?
Ama hata Anyango.
O Nyakundi. So we have to do it. Nilikuwa nikitembea kwa ile walk hapa Parklands. No, James Gichuru.
Ndio.
Kuna hiyo Jeffries. Hiyo Jeffries ya kutembea hiyo grounds. Tulikuwa tukitembea na Saitoti. Kuna siku moja tulikuwa tukitembea round. Nikamwambia Saitoti, sasa sisi sote wa Kenya tunakuja hapa Jeffries, ha? Kutembea hii sehemu ya Wakenya kufanya kitu. Sisi sasa kama Waafrika kuna nini tutafanya? Unaona, mimi sasa nimejenga classrooms, 12 classrooms in BD Primary. Nimetafuta pesa kudecongest, si pesa ya serikali, si pesa ya NGAAF.
NGAAF, ndio.
Mimi mwenyewe nimesema wacha niende kudecongest classrooms. Hata kama mtoto wangu hataenda huko, nasaidia Wakenya. So I want to appeal to Kenyans.
Oh yes.
Huh? Let us become and learn from the Indian community.
Oh yes.
Indians are also, they are 44th tribe. They are also Kenyans. Wamekuwa wa Kenya. So lazima sisi pia we do a give back.
Okay.
To pull resources, to pull resources as Christians to do something.
Ndio.
Yeah, we have to do it.
Mwisho kabisa, muda wetu umetupa kisogo, Mheshimiwa Esther Passaris. Nimeangalia clip pale Mheshimiwa Millie Mabona akiweza kuzungumzia kuhusiana na usalama wa viongozi wa kike tunapoendelea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Juzi katika tukio la Homa Bay tuliona baadhi ya viongozi wanawake walivyoumizwa. Sijui utazungumzia vipi, kwa sababu pia kesho kampeni zinaanza na wewe kama mwanamke utajitoma kwenye siasa, lakini usalama wenu uko vipi na ungependa kutoa pendekezo gani?
Wajua, saa hii nafikiri police force imekuwa bit independent, and that's a very good thing.
Ndio.
Zamani tulipokuwa na campaigns, hata kuingia kwa polisi au kuita polisi kuja kunisaidia hawakuwa wanakuja. Lakini ile kitu ninataka kusema, every Kenyan has a right for protection.
Ndio.
Of course, kila mtu hawezi kupewa bodyguard. So lazima pia ujipange na security yako, alafu unajua Shebesh na mimi tulikuwa tuna compete na sikupata shida, na saa ile watu wafuasi wa ODM walienda wakamwingilia kwa kampeni yake, niliwasimamisha.
Ndio. Ndio.
So ile kitu nataka kusema, sisi wenyewe wamama wale ambao wana compete na wanaume itakuwa rough, lakini police, protect the women, protect the women electorate leaders.
Ndio.
Alafu protect everyone. Wajua huwezi kusema protect the women, not protect the men. Let us have peaceful elections. Wajua saa zingine mi husema uongozi inatoka kwa Mungu. Kwa sababu unaweza kuwa unataka uongozi kama Saitoti, si alitaka urais, si aliaga. So ile kitu nataka kusema, uongozi inatoka kwa Mungu, maisha inatoka kwa Mungu. Respect life so that your life can also be blessed.
Oh yes. Labda mwisho kabisa, hii kamera yako hapo. Zungumza na watu wa Nairobi.
Watu wa Nairobi, wajua ile kitu ninataka sisi, let us lead by example. Najua saa zingine labda ukiangalia upande wa goonism, sisi pia tuko na mayouth wengi ambao hawana kazi. Look for an area where you can plug in, upate kazi, kazi ya haki, na tuwe na amani. Na tukiona watu wanataka kufanya vibaya, let us have citizens arrest. Citizens themselves wanaweza kusaidia polisi. Ukiona mtu anafanya vibaya, mshike, mweke chini, ngojea polisi akuja amchukue. Let us become supporters of our government, supporters of our country, na tujue Kenya ni hii moja, hakuna Kenya ingine. So tuangalie Kenya yetu tafadhali, tuchunge wamama pia na alafu tupunguze tembo na drugs, kwa sababu hiyo itaharibu siasa.
Bila shaka mtazamaji, mahali pazuri alipomalizia, hakuna taifa lolote tutakaloliita nyumbani isipokuwa Kenya. Wewe mtazamaji, mimi, yeye na wengine tuna haki kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba tunadumisha amani, si tu wakati wa uchaguzi, lakini kila mahali. Taifa letu litaweza kuendelea mbele tu endapo kutakuwa na utulivu wa amani. Vile vile pia, mpenzi mtazamaji, Kenya haiwezi songa mbele endapo tutakuwa na ukabila. Ukabila tu wache, taifa letu liwe moja tu, kama kauli mbiu yake mwenda zake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo hii mtazamaji, Tanzania kuna makabila zaidi ya Kenya, lakini si rahisi hujua kwamba huyu ni Mnyamwezi ama huyu ni Mteso. Vipi sisi wa Kenya tunafungamana na maswala ya ukabila tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka wa 2027? Bila shaka mpenzi mtazamaji, tunahubiri amani, amani. Siasa zitakuja, zitakwenda zake. Wanasiasa wapo, watakuja, watakwenda zao, lakini taifa la Kenya litasalia pale pale. Kumbuka mpenzi mtazamaji, usishike panga, usishike jiwe, usishike rungu kumpiga mwenzako sababu ya mwanasiasa. Hapana, huyu unayempiga kesho ndio utamuhitaji. Namalizia kwa nukta hiyo, lakini mengi tutakuwa tukiyazungumza ndani ya kipindi hiki. Nimshukuru sana Mheshimiwa Esther Passaris kwa kutenga muda na kuja ndani ya studio kuzungumza nasi asubuhi ya leo. Ni matumaini yangu kwamba yale aliyozungumza kama ni mazuri, yabebe, yafanyie kazi. Mimi naitwa Rashid Mwamkondo, usiende mbali, hivi punde tunakupeleka katika studio zetu moja kwa moja mjini Mombasa.